Angazia sekta nzima ya uhifadhi wa wanyamapori na maeneo mengine katika ardhi ya Tanzania. Ipo sekta au idara ya anga, kwa maana ya ndege hizi ambazo hutumika kubeba wataalamu kwenda na kutoka, lakini na kuangalia hali halisi ya maeneo haya yaliyohifadhiwa toka engo ya juu. Pamoja nami napata bahati ya kukutana na moja ya marubani ambaye yeye atatueleza ni kwa namna gani wao kama marubani wanachukua nafasi katika jukumu hili adhimu la kuhakikisha maliasili zote zilizopo katika ardhi ya Tanzania zinahifadhiwa kwa 100%.
Kama kitengo cha anga, kazi zetu kubwa ni kufanya doria, kufanya sensa za wanyama na kuna kufanya kazi za kiutawala. Kufanya kazi za kiutawala ni kama kuchukua viongozi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia tunafanya kazi za evacuation, medical evacuation, kwa sababu huko mapolini unajua kuna changamoto nyingi. Askari anaweza kupata shida, kwa hiyo kazi yetu pia ni kumtoa pale sehemu alikopata shida na kumpeleka sehemu mijini kwenye hospitali na vitu kama hivyo. Lakini kwenye swala la doria, kuna sehemu zingine hazifikiki kwa miguu au kwa magari. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni unaruka hizo sehemu ambazo zina changamoto, halafu unakuja kuwapa wale wenzetu ambao wako chini, unawapa coordinate kwamba kuna sehemu fulani iko hivi na hivi. Kwa hiyo inakuwa rahisi kwa wao, hata kama itakuwa ni changamoto kufika, lakini inakuwa unawapeleka moja kwa moja unapowapa ile coordinate kufika ile eneo husika. Changamoto kubwa kabisa kwenye hizi shughuli za anga ni kama sisi tunaona ni hali ya hewa. Hali ya hewa kwa kweli inakuwa ndio changamoto, lakini vitu vingine vyote tumeshajiweka sawa, tumeshazoea, kwa hiyo tupo hivyo.
Naona vitairi vya ndege hivi kwanza ni vidogo, lakini vinaonekana vimeshiba hivi. Hivi ni vitairi vya namna gani?
Hizi ni tairi tu za ndege ambazo ni heavy duty. Unaona kama ni ndogo, lakini ni ina nguvu sana. Ipo imara sana kwamba inatua sehemu yote, kwa sababu sisi, kumbuka sisi tunafanya hizi flight katika maeneo ambayo ni yana changamoto, viwanja vifupi, viwanja vya vumbi, viwanja vya changarawe, lakini hizi tairi pamoja na yote bado zinahimili.
Huwa havipati pancha. Kwa mfano hapa tumeshuka ni rough road hii na naona kiwanja hakiko vizuri. Hakawezi kupata pancha haka.
Kupata pancha inaweza kupata pancha. Sometimes mara zingine inaweza ikachoma labda na kokoto au kama ni mwiba mkali inaweza kupata pancha. Inatokea. Inatokea. Mimi pia nisha kupata pancha, nisha kupata bust tire.
Ukiwa unashuka?
Ni baada ya kushuka, nilikuwa Dar es Salaam nikapata pancha, lakini ni vitu ambavyo tunakuwa tunapata mafunzo mara kwa mara kwamba kikitokea kitu kama hicho unafanyaje.
Devi, hakuna umepata pancha ndio unashuka. Kuna mafunzo hapa?
Hapana, hapana. Kinachotokea kwa sababu ukipata pancha kama ni tairi la kulia au la kushoto, lolote litakalotokea unatolewa nje, kwa sababu kumbuka unavyotua inakuwa ni ndege inakuwa inakimbia na spidi kali. Kwa hiyo ukipata pancha kama ni tairi la kushoto, maana yake ndege itakuwa inakutoa kushoto. Kwa hiyo ndio tunachosema kwamba tunapata mafunzo ya kujinsi ya kwamba yani ukae katika safe side, kwamba usije ikakutoa ndege kwa kupeleka kwenye miti. Kumbuka sisi tunafanya hizi flight kwenye mazingira ya changamoto, mazingira ambayo ni magumu, viwanja ambavyo ni vigumu, mapolini. Kwa hiyo unajitahidi kwamba uwe safe na uwe perfect kwenye hizo shughuli zako. Hata kama unapata pancha au unapata bust, at least usitoke nje ya sehemu ya kukimbilia ndege kwenye runway.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.